Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika misingi ya Uislamu, na hili ni jambo muhimu sana wewe kama Muislamu usilisahau. Ni katika jambo la itikadi, jambo ambalo liambatana na moyo wako kila saa na kila siku na kila wakati. Nao ni msingi wa kuwapenda na kuwaheshimu na kujua uwajibu wa kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwapenda, kuwaheshimu na uwajibu wa kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aya hizo ni nyingi sana, na yatosha kwa Allah amejieleza kwenye Qur'an katika aya nyingi sana kwa yeye ameridhika nao, kwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameridhika nao. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, Allah ameridhika na wale waumini walipokupa bai'a chini ya ule mti. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu Tauba, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu, katika wale waliotangulia katika kuuamini Uislamu kwenye muhajirina walioamini Makka kisha wakagura kwenda Madina, wal ansar na watu wa Madina, walladhina ittaba'uhum, na wale waliokuja baadaye wakafuata mwenendo wao, basi radiyallahu anhum, Allah ameridhika na wao. Mtu ambaye Allah ameridhika naye, sisi ni nani tusiridhike nao? Na angalia ajabu, subhanallah, Allah ameridhika nao, wako hai bado, na Allah subhanahu wa ta'ala ajua hawa ni binadamu na watafanya makosa, lakini vile vile Allah ashatangazia kwa mimi nimeridhika nao, kwa hivyo sisi ni lazima turidhike nao pia. Umenifahamu? Na kukuonesha fadhila yao hali ya kuwa wamebashiriwa pepo tayari, lakini ilikuwa ni watu hawakukaa wakategemea hilo. Nilikuwa watu wakishikamana na maamrisho ya Allah mpaka mwisho wa maisha yao. Fadhila ya masahaba. Na imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nyote mwaijua hadithi hiyo, kuwa wabora wa umma wangu wote, wabora wa umma wangu wote qarni ni hawa walioishi na mimi. Hawa masahaba ndio wabora wa ummati Muhammad wote jamaa. Sisi, baba zetu, babu zetu watakaokuja baada sisi kufa hawawezi kufikia daraja ya masahaba, kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akueleza Allah amekwambia nini. Thumma alladhina yalunahum, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema baada yao wao hawa masahaba. Na juzi jana tulieleza sahaba ni nani? Ni kila aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kwa sekundi fulani, hali kwa yomwamini. Baada hii generation ya masahaba, karne ya masahaba, ni wale waliokuja baada yao, tunawaita tabi'un, waliofuata. Tumewazungumza sana hapa. Walikuja hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini waliona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndo karne bora kabisa namba 2 katika Uislamu. Thumma alladhina yalunahum, kisha karne ya tatu, wale waliokuja hawakuona masahaba, lakini hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba, lakini waliona wale walioona masahaba. Baada hapo jamaa, hakuna tena fadla. Na bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ma yati zamanun, haiji zamani yoyote isipokuwa itakayokuja baada yake ni shari kuliko hiyo, ni shari kuliko hiyo. Kwa hivyo pointi yetu hapa jamaa leo kuanza katika misingi ya Ahli Sunna ni kuwapenda na kuwaheshimu na kujua uwajibu wa kuwafuata masahaba.